Katika hali isiyo ya kawaida, wabunge wa upinzani nchini Serbia wamerusha mabomu ya machozi ndani ya bunge la nchi hiyo ili kupinga uamuzi wa serikali kumkingia kifua Rais Aleksandar Vucic anayepingwa nchini humo kwa uzembe na madai ya rushwa. CNN imeripoti leo Jumanne Machi 4, 2025 kuwa kundi la wabunge hao wa upinzani wamechukua uamuzi huo ikiwa ni kuunga mkono maandamano ya wanafunzi waliokuwa wakiandamana kupinga utawala wa Rais Vucic. Kufuatia kitendo hicho, wabunge baadhi wamepata mshtuko ikiwemo kupata majeraha huku mbunge mmoja akipata ugonjwa wa kiharusi wakati wa vurugu hizo. Maandamano yanayoongozwa na wanafunzi kwa miezi 4 yalianzishwa na wanafunzi, walimu wa shule za sekondari na vyuo nchini humo kisha kuungwa mkono na wakulima na makundi mengine huku yakitajwa kuwa tishio kubwa zaidi kwa utawala wa Rais Aleksandar Vucic ambapo umedumu kwa takriban mwongo mmoja. Katika kikao cha bunge baada ya muungano wa chama tawala unaoongozwa na Chama cha Maendeleo cha Serbia SNS kupitia ajenda ya mkutano, baadhi ya wanasiasa wa upinzani walitoka kwenye viti vyao na kuelekea kwa spika wa bunge kisha kuzuka mtafaruku kati yao na maofisa wa usalama wanaolinda bunge hilo. Wengine walirusha mabomu ya machozi ndani ya bunge hilo huku televisheni ya taifa ikirusha tukio hilo mubashara, yani moja kwa moja, ikionyesha moshi mweusi na ndani ya bunge ambalo kwa miongo kadhaa limewahi kushuhudia mapigano na hata kurushiana maji tangu kuanzishwa kwa demokrasia ya vyama vingi nchini humo mwaka 1990. Spika wa bunge hilo Ana Brnabic amesema wabunge wawili wamejeruhiwa, mmoja akiwa Jasmina Obradovic wa chama cha SNS aliyepata kiharusi na hali yake imebadilika na kuwa mbaya. Nanukuu, "Bunge litaendelea kufanya kazi na kulinda Serbia," amesema Brnabic wakati wa kikao hicho. Baada ya sintofahamu hiyo, kikao cha bunge kiliendelea. Wanasiasa wa muungano tawala walijadili huku wabunge wa upinzani wakipiga firimbi na kupuliza matarumbeta ili kuhakikisha kikao hicho hakiendelei. Wabunge wa upinzani pia walibeba mabango yaliyoandikwa mgomo wa jumla na haki kwa waliouawa, huku nje ya jengo la bunge hilo waandamanaji wakisimama kimya kuwaenzi watu 11 waliouawa baada ya paa la kituo cha reli kuporomoka, tukio lililochochea kuanza kwa maandamano hayo kuwa vifo vya watu hao vilisababishwa na uzembe wa serikali. Viongozi wa maandamano hayo walitoa wito wa kufanyika kwa maandamano makubwa zaidi katika mji mkuu wa Belgrade mjini Serbia Machi 15 mwaka huu. Chama tawala nchini humo kimedai kuwa mashirika ya kijasusi ya Magharibi yanajaribu kuleta machafuko nchini Serbia na kuuangusha utawala wa serikali iliyoko madarakani kwa kuunga mkono maandamano hayo. Bunge lilitarajiwa Jumanne kupitisha sheria ya kuongeza fedha kwa vyuo vikuu, moja ya madai makuu ya wanafunzi waliokuwa wakizuia shughuli za vyuo tangu Desemba 2024. Bunge hilo pia lilipaswa kuthibitisha kujiuzuru kwa Waziri Mkuu Miloš Vucevic, lakini mambo mengine yaliyoingizwa kwenye ajenda na muungano tawala yaliwakasirisha wabunge wa upinzani na kufikia uamuzi huo. Kwa hiyo kinachotajwa kuwa ni miongoni mwa sababu za maandamano ya wanafunzi hao ni pamoja na fedha kiduchu za kujikimu kwa wanafunzi sambamba na tukio la kuanguka kwa paa la kituo cha reli na kusababisha vifo vya wanafunzi takriban 15, jambo ambalo wanadai limesababishwa na uzembe wa uongozi sambamba na rushwa. Lakini ukiachilia mbali hilo, kuna ajenda ya kupitishwa ama kuridhiwa kwa kujiuzuru kwa Miloš Vucevic ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa taifa hilo, japo bunge hilo lilionekana kupiga na dadana kuchukua uamuzi huo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila update inayojiri kuhusiana na masuala mbalimbali yanayoendelea ulimwenguni. Jina langu ni Mgongo Kaitira.